Sasa uwepo wetu hapa leo kwa kweli ni uwepo maalum, na mimi nimetumwa na Mheshimiwa Rais, nimetumwa na Makamu wa Rais, nimetumwa na Waziri Mkuu. Serikali yetu itaendelea na utaratibu ambao imejiwekea wa kushirikiana na wananchi kuhakikisha tunarejesha hali ya miundombinu na hasa ya serikali. Tunaposema miundombinu ya serikali, tunaigusa jamii nzima. Leo tunapokuja kujenga zahanati kubwa nzuri hii ambayo leo tumeishuhudia wote hapa, inakuwa ni faida kwa wananchi wote wa kijiji cha Lwele, kwa sababu atakayetibiwa pale katika hiyo zahanati, hatutaangalia chama, hatutaangalia sura, hatutaangalia hali yake ya uchumi, hatutaangalia amevaa suruali ama amevaa kaptula. Kila mmoja atapata haki ambayo ni haki ya kikatiba ya kupata huduma za afya katika zahanati hii inayokuja leo kujengwa na serikali yenu inayoongozwa na Dr. John Pombe Magufuli. Ukiacha fedha hii ambayo tumeileta kwa ajili ya ujenzi wa zahanati yetu milioni 125,345,330, tayari tumeshakarabati na miundo mbinu mingine katika wilaya hii nzima kwenye vijiji vingine vya wenzenu. Tumepeleka kule mabati, tumetoa mabati jumla karibu kama 1000 na kitu, mkurugenzi. Tumetoa simenti, tumetoa nondo. Kwa hiyo tumeendelea kufanya kazi ya urejeshaji wa hali katika wilaya yenu kwa kiasi kikubwa. Magufuli oye! Nani kama Magufuli? Nani kama Magufuli? Kwa hiyo kazi hiyo tumeendelea nayo. Awamu ya kwanza ya urejeshaji wa hali ya miundombinu katika mkoa wa Kagera ilifungwa rasmi na Mheshimiwa Rais alipovunja kamati ya dharura ya maafa tarehe 2 mwezi wa kwanza mwaka 2017 alipohutubia pale mjini Kagera katika shule ya Ihungo. Ilikuwa ni awamu ya kwanza. Leo mimi nakuja kufunga awamu ya pili ambayo itakuwa na kipengele A na itakuwa na kipengele B. Kipengele A ni kutoka ile mwezi wa kwanza ambapo Mheshimiwa Rais alivunja ile kamati ya dharura akatuachia kazi mimi na timu yangu ya katibu mkuu na mkurugenzi wa maafa tushirikiane na katibu tawala wa mkoa rasi wenu ili tuhakikishe kwamba mambo yote ambayo yalikuwa hayajakaa vizuri tunayaweka sawa sawa. Na mimi leo ninakuja sasa kuiondoa hii awamu ya pili yatoka mwezi wa kwanza mpaka mwezi huu wa saba, na baada ya hapo ninamkabidhi sasa rasi aendelee na awamu nyingine hii ya pili ambayo ni awamu B, ama tunaweza kusema ni awamu ya tatu kwa sura nyingine, ambayo hii sasa inaweza ikaendelea kwa muda zaidi kama mnavyoniambia hapa. Mimi nikitoka leo hapa mwezi wa saba, lakini mwezi wa tisa zahanati hii itakuwa imefanya nini? Imekamilika. Kwa hiyo hiyo ni hatua nyingine ya kuendelea kurejesha hali.